Mtoto huyu ameota mabawa na bi mkubwa anapomwangalia vizuri anashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimempata mtoto wake. Anamwonyesha binti yake ili na yeye ashuhudie hii miujiza, kisha baada ya hapo wanamsafisha. Sasa ingawa mama huyu bado hajajua mtoto wake ana tatizo gani, anamweka katika kitanda chake, kisha anakifunika kitanda cha bwana mdogo huyu na nguo ili bwana mdogo asipae. Alafu anamwambia mtoto wake wa kike asimwambie mtu yeyote, kwani ikijulikana itazua utata sana. Hapo nyuma kidogo, bi mkubwa huyu alimwacha mtoto huyu na baba yake, kisha akaenda kazini, na aliporudi akamkuta na alama nyekundu mgongoni. Na bi mkubwa huyu akazania kwamba huenda baba huyu huwa anampiga mtoto wake pindi yeye anapokuwa hayupo. Hivyo kapo hii inaingia katika mgogoro mzito, na mwamba anaamua kusepa na kumwacha bibie na watoto. Na sasa bi mkubwa huyu baada ya kumwona mtoto wake ameota mabawa akaanza kufeel guilty kwa kumsingizia baba wa mtoto huyo, akataka kumpigia simu mwamba, ila akawa hawezi kumface. Na siku zinazidi kwenda, na sasa mabawa ya bwana mdogo yanazidi kukua kwa kasi sana. Bi mkubwa anamtengenezea nguo ili awe free. Dada yake anampenda sana mdogo wake, na hata anamuuliza mama yake, Riki ataweza kupaa mpaka mawinguni lini? Na mama huyu anamwambia kwamba inabidi aweze kutembea kwanza, alafu ndajifunze kupaa. Na hata hazikupita siku nyingi sana, mabawa ya bwana mdogo huyu yakaanza kuota manyoya kama ya ndege. Upande mwingine huku baba wa mtoto huyu wala hata hakwenda mbali na familia yake, na leo hii amekuja kumuona mtoto wake wa kike huku shuleni. Anamuuliza kuhusu mke wake na mtoto wake wa mwisho, na binti huyu hakumwambia lolote kuhusu kila kitu ambacho kinaendelea kule nyumbani. Okay, sawa. Bi mkubwa huyu amekuwa akienda library kila siku ili asome kuhusiana na mabawa, na anaenda supermarket na kupima urefu wa mabawa ya kuku, na lengo lake anataka kumjua vizuri mtoto wake. Sasa mama huyu anakuwa kimjali sana Riki hadi huyu mwingine anakuwa anamwonea wivu, na bwana mdogo hakumwambia lolote bi mkubwa kuwa alikutana na baba yao. Sasa ujio wa bwana mdogo huyu katika familia hii ni kama baraka. Bi mkubwa huyu anafanikiwa kushinda euro 2000, hivyo anafunga safari na watoto wake kuelekea supermarket kufanya shopping, na hii inakuwa mara ya kwanza kwa Riki kutoka nje. Bi mkubwa anamvalisha koti kubwa ili watu wasione mabawa yake, na wamekuja kununua mdoli hasa hasa kwa ajili ya Riki pamoja na dada yake. Sasa wakiwa wanafanya shopping huku na kule, wanapokuja kuangalia wanagundua bwana mdogo hayupo na ameacha koti. Bi mkubwa huyu anaangalia juu na anamuona bwana mdogo akiwa juu ya jengo hili. Sasa kila mtu aliyepo ndani ya hili jengo anashangaa, wengine wanapiga simu polisi ili waje watoe msaada, huku wengine wakiwa wanamrekodi bwana mdogo. Baada ya muda, zima moto wanakuja, watu wote wanatolewa nje, ila shida ni kwamba bwana mdogo huyu alikuwa na spidi sana, hivyo kumkamata inakuwa kipengele. Lakini mama huyu anagundua kwamba mtoto wake anapenda mwanga, hivyo anamwambia msimamizi wa jengo hili azime taa. Mjomba anazima taa na bwana mdogo anashuka na kufuata mwanga wa kwenye mafriji, hivyo wanamvizia na kumkamata. Na baada ya tukio hili, bidada huyu anaamua kumpeleka mtoto wake hospitali kwa ajili ya check up, na baada ya check up dokta anamwambia kwamba amwache mtoto wake hospitali ili afanye uchunguzi zaidi, ila bidada anakataa. Wanapotoka wanakutana na waandishi wa habari wengi mno ambao wanataka kumuhoji bidada, ila anakataa na kuondoka. Siku zinasonga, lakini waandishi wa habari bado wanamsumbua bidada huku nyumbani kwake wakitaka wafanye naye interview, na story ya bwana mdogo imekuwa trending sana. Leo hii mzee baba amerudi kwa familia yake. Wawili hawa wanaombana msamaha na wanasameheana, lakini bwana mdogo anapomuona mzee baba anamwogopa, alafu anapaa juu na anakataa kushuka, ila baada ya muda wanamtuliza bwana mdogo na kumshusha. Sasa kwenye purukushani hizi za bwana mdogo kwenye kumkamata anaumia, hivyo wanamwita daktari mwingine tofauti na yule ambaye walimwona hapo awali. Mwamba anamwambia kwamba wamfanyia operation ya kumtoa haya mabawa, ingawa ni riski kubwa, na bi mkubwa huyu baada ya kusikia hivi akakataa kabisa hili swala. Kesho yake asubuhi na mapema, baba wa mtoto huyo akiwa anazungumza na huyo bi mkubwa anamwambia kwamba waruhusu media itengeneze makala kwa ajili ya mtoto wao na watapata kibunda kikubwa na wataishi vizuri tofauti na sasa. Mazungumzo haya hayakumfurahisha sana huyo bi mkubwa, na hata akamwambia mshwa huyu amerudi ili aje mtumie mtoto wake kupata kibunda na sio kingine. Lakini mwamba anasema kwamba amerudi kwa ajili ya familia yake, hivyo muda huu amwamini, kwani hapo zamani alishindwa kumwamini na akadai kwamba anamtesa mtoto wake, ndo maana alisepa. Na bidada huyu baada ya kusikia hivi akamruhusu mjomba kufanya documentary, na hata mwamba hakulaza damu. Kesho yake asubuhi na mapema mno, mwamba akawaita waandishi wa habari na yule daktari. Mwamba akajitambulisha kwamba yeye ndio mume wa huyu bidada na mtoto huyu ni mtoto wake, na akataka mtoto wake Onyeshe uwezo wa kupaa. Wakamfunga kamba mguuni ili kumzuia asiende mbali. Sasa bidada anafurahi sana kwa mara ya kwanza kumwona mtoto wake akipaa umbali mrefu, na akiwa very excited. Kwa bahati mbaya kamba inampokonyoka, hivyo bwana mdogo anapaa na kwenda mbali. Wanapambana ili wamkamate, ila inashindikana na bwana mdogo anapotea. Familia hii inafanya jitihada za kumtafuta mtoto wao, ila ngoma inakuwa ngumu, wanashindwa kumpata bwana mdogo. Wiki zinapita na wengine wanaanza kumsahau kabisa bwana mdogo, ila kwa upande wa mama huyo bado anamuwaza mtoto wake sana, na hata huwa anaenda ile sehemu ambayo bwana mdogo alipotelea. Sasa bi mkubwa huyu uvumilivu unamshinda, hivyo anataka kujitoa roho, anaingia mtoni ili azame na afe, na anasikia sauti ya mtoto wake. Anapotazama anamkuta ni Ricky amerudi. Bwana mdogo ana furaha sana na afya yake imeimarika na amekuwa zaidi. Mama huyu anamwomba msamaha mtoto wake kwa kumwachia, anamwambia kwamba ilikuwa ni bahati mbaya tu, kwani alimwona amepaa kwa umbali mrefu kwa mara ya kwanza, na bwana mdogo hata kujibu lolote zaidi ya kucheka. Kisha baada hapo akaruka tena na kuondoka. Na bi mkubwa huyu akagundua kwamba furaha ya mtoto wake ni kuishi peke yake akiwa very free, hivyo anarudi nyumbani na kuungana na familia yake. Na huu ndio unakuwa mwisho huu mzigo. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe, in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi movie zote punde tu ninapozipandisha. Asante.